Sawa. Kwa hiyo kwenye upande wa culture, unajua lazima kunakuwa na culture shock. Mimi mara kwanza naingia Marekani pale navuka tu border, mtu amepokea partner wake and then unajua nini kiliendelea, hugging and kisses. Kwa hiyo I was like, ah! Sasa nilikuwa nimekutana na wenzangu akasema that is one of the culture shocks we are going to face, kwamba hii ya kwanza wapo tukikutana nayo. Lakini kikubwa ambacho nili experience kilikuwa baridi, kwa sababu Boston ni mji ambao unajulikana na baridi na Januari ndio ilikuwa muda wa baridi. Kwa hiyo tuli experience baridi kwa sana. Lakini ni program ambayo naweza kuizungumzia kwamba nilifurahi kuwepo kule na hata nikiambiwa leo urudi naweza kukubali kurudi. Lakini shida ya shule za wenzetu ziko hivyo. Yaani wanakupa timetable ya siku nzima. Asubuhi shopping na hela watakupa. Mchana darasani, saa 8 mchana sisi tunaenda kwa profesa gani, kuna lunch. Saa 10 tukutane tena sehemu gani, sisi tumelipiwa dinner. Yaani ziko hivyo. Kwa hiyo ukiwa unataka kwenda na maana unajipanga. The same as kwa UK nilienda kukaa mji ambao unaitwa Brighton. It's a bright city kama kuna watu wanaofahamu. Ni mji ambao hawa watu ambao ni lesbian, gays na nani wana feel free kuwepo kwenye ule mji. Kwa ukifika tu ndani ya ule mji unakutana na zile bendera pale. Kwa hiyo ina maana wewe kama ulikuwa unasema you are a global citizen na citizen, ina maana ukifika pale you have to change kile unachokisikia Tanzania unakiacha wapi? Tanzania, unafuata kile ambacho tumekipeleka kule, kwa sababu unakutana na hao watu, ndio mji wao. Hata coordinator wetu Dean wa School of Education alikuwa ni mmoja wa hao watu. Kwa hiyo hiyo ndio challenge kubwa ambayo nilikutana nayo, ambayo ilinibidi kujifunza kuaccept na kuelewa na kupata more knowledge kuhusu hao watu, kwa sababu pia tunawazungumzia hapa. Lakini kikubwa kingine ambacho siwezi sema it was a challenge, ila nilikifurahia. Kuna watu wanaitwa wa Nigeria. I say, yani unaweza kuwa na perception mbaya. Mimi nimesoma nao wote watano, lakini they were very good friends of me kabisa, na walinisaidia sana, yani kwa sababu wao unajua wako kila sehemu eh. Wale walikuwa asubuhi tumeingia nao darasani saa kama ana lecture ya 3 hours, anamwomba professor, mimi nitasoma 2 hours, naenda kazini. Yaani sisi tumefika from September mpaka December, hatujui hata kazi inapatikana wapi, lakini wenzetu wamefika leo, wiki iliyofuata tumeingia nao darasani, wote wana kazi. Yaani wiki iliyofuata wote wana kazi. Na ana uhakika gani wa kwenda kufanya kazi, pamoja na kwamba shule ni ngumu, ana uhakika kwenda kufanya kazi na shule ni ngumu kwa sababu pale ndani ya chuo ameshatengeneza network ya Nigerian Society ambapo amepata malecturer ambao amepata watu wanaosoma PhD ambao watareview essay yake, hata akiandika leo deadline ni kesho, wataireview na atasubmit kitu ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo kaka Makulilo, kuna haja ya sisi kudiverse, yani kwenda sehemu tofauti tofauti tusaidiane. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho nimejifunza kwa UK. Unaruhusiwa kufanya kazi masaa 20 kwa wiki, na kwenye haya masaa 20 kwa unaweza mwenyewe ukaplan kwamba nifanye Jumamosi na Jumapili 10 to 10 au nifanye katikati ya wiki then weekends nafanya masaa 8 8 namaliza. Na kazi ni za kawaida sana. Mfano pale kabla ya corona chuoni, hiyo kazi ambayo tulikuja kuigundua, kulikuwa na kazi ya kufanya usafi. Unapangiwa labda unasafisha library and toilets na corridor for 2 to 3 or 4 hours, nafanya mnapangwa. Kwa chuo kile utapangwa labda leo block hili mtaenda kufanya usafi. Then it was 10 per hour, I think 9 to 10 pounds per hour, ambayo ni kama shilingi 27,000 28 kwa lisaa. Kwa hiyo unaifanya kwa masaa 4, mwisho wa mwezi wanakulipa. Payment ya mwisho wa mwezi unaweza kukuta ni kama paundi 700 mpaka 800, ambayo ni milioni 2 na shares, ndio? Ilikuwa ni nyingi kwa sababu pia na sisi ule ushamba wa kwenda maduka kwa watu na maduka ilikuwa inatusaidia kwenda kushangaa na kuweza kununua. Kwa hiyo ndio ilikuwa mojawapo. Kwa hiyo kuna kazi kama hizo, kuna kazi za care ambazo you go and support children maybe with autism au watu wazima, unachagua, lakini unaruhusiwa kufanya kazi. Na kazi za kule ndio tofauti na Marekani. Marekani ukienda kama student it means you are doing academic jobs, ndio? Mostly. Yeah. Kwa hiyo kwa Uingereza ukienda wewe na mwenza wako ambaye mmehalalisha mahusiano yenu, it means mnaweza kufanya kazi. Yeye atafanya kazi for 40 hours, wewe utafanya kazi for 20 hours. Sasa kwa mahesabu ya haraka haraka tunatafuta pesa.
Ukiangalia wewe unalipwa scholarship, Chevening wanalipa hela nzuri tu ambayo inakuweza kusustain kwa muda wa mwezi mmoja, na ukiwa mzuri unaweza kusave. Kwa hiyo utapata hiyo pesa, then if you're good in a job, you work for 20 hours, utapata tena pound kama hizo 700, 600, 400 na mia ngapi utaweza kusave. Sasa na partner wako akifanya kazi for 40 hours, it means naye anaweza kupata 2000 na kwa mwezi, ingawa kodi za kule ni kubwa. Kwa hiyo ukijumlisha kwa mwezi unaweza kusave pound 2500 ambayo ni kama milioni 7. Kwa hiyo mkikaa kwa muda wa mwaka mmoja mkarudi, kuna kitu unaweza kurudi nacho wapi? Mfukoni. Kwa hiyo hiyo ni one of the goal. Hata tulipokuwepo pale embassy wakati balozi anatuaga, coordinator alisema nawatuma, yes, mnaenda kusoma, lakini kikubwa nategemea msirudi mikono mitupu. Yaani umesikia kazi ya kufagia, lower your pride, go and do it. Beba pesa yako, weka akiba, rudi nayo nyumbani. Kwa sababu kuna wengi wanaacha kazi. Mimi nafanya kazi serikalini, lakini wengi wameenda kule wameacha nini? Wameacha kazi. Kwa hiyo hiyo pesa itakusaidia ukiwa umerudi hapa wakati unafanya job hunting kwa ajili ya kupata ajira. Kwa hiyo ndio faida mojawapo ambayo nilikuwa nimeiona ya kwenda kusoma huko au kitu ambacho niliweza kukipata. Lakini nitarudi kwenye matumizi ya mtandao. Mimi napenda sana social media, namwambia kakaangu hapa social media suna. Yaani unaweza ukawa na stress ukaingia mule unakutana na vitu vya kukufurahisha moyo. So kuna hizo Facebook ambazo nimezungumzia, kuna groups za scholarship nyingi. Ukigoogle zote Sweden, DAAD, Fulbright, nini, zote hizo ukigoogle unazikuta. Kwa hiyo unaweza kama unatumia Facebook, hata kama upost picha yako, just join the groups ili uwe unapata hizo updates. Hiyo number one. Kuna hiyo matumizi ya page kama Twitter. Twitter mimi nilikuwa sio mpenzi sana, lakini kuna kitu nilikuwa natafuta hapa kati, nikakuta Twitter imekuwa ni sehemu yangu nzuri ya mimi kuweza kupata information. Twitter kuna watu ambao mostly hao wa Nigeria ambao wana share mafanikio yao. Kwa kuna watu utakuta mule, mfano ukiamka kila siku asubuhi unakuta ameshare zile scholarships ambazo ziko available na tofauti tofauti. Scholarships ambazo zinapatikana vyuoni kwa njia ya assistantship na maybe full scholarship ambazo vyuo vinatoa. Kwa hiyo ukifuatilia zile page, ukisha follow mmoja utakuta na yeye ame like page ya mwenzie, utafollow na pale. Kwa hiyo utakuta una wale 10. Sasa it depends unaweza kuriski maisha yako kiasi gani, ukajoin wana groups zao, wana Telegrams, wana WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umejoin hapo na kuendelea kupata kunufaika. Kwa hiyo kuna hizo za Canada, kuna mama anaelezea scholarship za Canada, kuna wakaka ambao wanaelezea scholarship za Australia, kuna maprofesa ambao wanahitaji watu wa kuwasaidia kwenye mambo ya assistantship. Zote zipo huko kwenye upande wa Twitter. Then kwenye upande wa Clubhouse wana run different Clubhouse sessions ambazo zinaelezea kuhusu hizo scholarship. Na the same as Instagram pia na YouTube. Kwa hiyo tunaweza tukasema hizi scholarship ambazo tunazizungumza kama alivyosema kaka Makolilo ni top. Ukiangalia mara nyingi Fulbright wanachukua watu 4 5. Yaani mtapambana watu 700 lakini last they will pick 4. Hata sisi tulienda 4. They will pick 3 to 4 wakiwa na fund sana watano. Chevening scholarship, I think sisi tuliwa tight na wanasema the more you apply the more you get it. Kwa hiyo wakiapply watu wengi ndivyo na nyinyi wengi mnavyoweza kufanyaje? Mnavyoweza kupata. Kwa hiyo mwaka wetu nafikiri Theresa May pia aliongeza funds. Ali request funds zikawa zimeongezeka. Kwa hiyo ile rate ya kutoka 6 8 ikapanda mpaka 18 kwa mwaka ambao sisi tulikuwa tumeenda, ambayo mpaka leo hiyo rekodi haijawahi kuvunjwa. Hata mwaka jana nafikiri wameenda 16 15. Kwa hiyo unaweza ukatumia option ya kutafuta scholarship kupitia mitandao pia, kuacha hizi ambazo zinachukua watu wachache, yaani ukatafuta personally wewe kama wewe. Then pia unaweza kuingia website za vyuo, labda umesoma, mfano mimi nimesoma education studies, my bachelor na masters. Kwa labda nasema natafuta labda masters nyingine au natafuta PhD. Naweza kuingia kwenye chuo na Google kutokana na rate ya vyuo. Kwa hiyo nikigoogle pale labda PhD ni international education in USA, vitakuja vile vyuo ambavyo vinatokana na rank ambazo wanazo. Kwa hiyo utasoma information za vyuo mule ndani. Na wanasema kama utakuwa haujaelewa, kuna coordinator ambaye ana coordinate hiyo skulu ambayo unaenda kusoma, unamwandikia email. Kwa draft email, muulize ninahitaji 1 2 3. Atakuelekeza, atakutumia links ambazo zinaeleza mambo ya financial assistance, jinsi ya kuapply, jinsi ya kuandika vitu vingine, vyote vitakuja pale. Kwa hiyo utaweza kujua na kuomba. Na kuna hadi application fee waiver.
Ukiamua kuomba, kwa sababu Marekani vyuo vingi unalipia dola 90 mpaka 135, lakini ukiandika kuomba application waiver pia wanakupa application fee waiver. Kwa unaweza ukapata scholarship pia kwa kupitia vyuo kama vyuo, lakini kikubwa tunaambianaga siku zote usiweke mayai yote kwenye kapu moja. Kwa hiyo kama scholarship imefunguliwa, wanafungua Chevening mwezi wa 8, una apply. Watafungua scholarship nyingine mwezi wa 11, una apply. Fulbright itafunguliwa Januari, una apply. Kwa sababu ni vile vile vitu ambavyo umeviandika, una edit kutokana na demands ambazo wao wanataka. Sasa kikubwa ambacho tunakwama kwenye swala ambalo lilizungumzwa, lugha, hamna anayejua lugha vizuri. Hata mimi wakati naenda kuulizia Chevening scholarship nilienda kwenye event fair yao ambayo walikuwa wameandaa. Nilizungumza na coordinator ambaye alikuwa anaeleza, nikamuuliza, anasema amwandiki scholarship, amwandiki application kwa Kiingereza. Hiyo ndio shida namba moja. Na sio kwamba tunataka uandikiwe, andika ambacho unakifahamu, then mpe mtu a review. Kwenye ku review it means ata correct grammar. Kama ni rafiki yako it means atakusaidia kukukumbushia vitu vingine. Mfano unauza swala la career plan au leadership skills, kwanza ndio ambalo ndo waga ni gumu siku zote. Unauza swala la leadership skills, wanataka kujua wewe umefanya nini kama kiongozi. Mwingine atasema mimi sijashika nafasi yote serikalini. Sio hicho. Wewe kama wewe una contribute vipi kwenye maendeleo ya kwenye jamii yako? Wewe ulishirikiana na nani kuhakikisha jamii yako inafanyaje, inafanikiwa? Labda ni daktari, unahudumia wagonjwa ndani ya kipindi cha muda mfupi, umeweza kuhudumia wagonjwa wangapi? Wangapi walifanikiwa kupona? Kwa hiyo you go with percentage, labda for 3 months 70% of my patients waliweza kupona ugonjwa ambao ulikuwa unawasumbua. Ile ni leadership skills utaielezea pale. Kwa hiyo kuna tips ambazo watakupa wao wenyewe za kuandika. Zinaitwa STAR approach: situation, task and action na results. Kwa hiyo utaandika kwa kufuata hiyo STAR approach au star ambayo ina L mwishoni pia approach. Unaandika essay yako. Kwa hiyo vitu vigumu ambavyo sisi tunakwama ni uandishi, kwa sababu hatufanyi academic writing. Hata kwa mimi chuoni sijawahi kuandika, sikuwahi kuandika dissertation. Nimekuja kuandika dissertation masters. Kwa sijawahi kukaa chini kuwa na skills ya academic writing. Na ndio tunachokutana nacho. Sio kwamba watu hawana idea, sio kwamba watu hawajui wanachokitaka, sio kwamba watu hawajui wanataka kuifanyia nini nchi yao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nafikiri tupate watu ambao wameshawahi kupata scholarship wakae watusaidie. Yaani warani hizi session tofauti tofauti. Makulilo, hicho ndio kitu ambacho nitaomba. Najua utaondoka, lakini labda ni tujaribu kuomba watu ambao wameshapata scholarships wasaidie watu kuwaelekeza, okay, personal statement inakuwa hivi. Personal statement unajielezea wewe, unaona eh? Umefanya nini, unategemea kufanya nini. Unakuja kuna study objectives, wewe unategemea utafanyaje, labda research yako itawasaidia wakina nani, na baadaye nini kitatokea, what will come of your career, unataka kufanya nini baadaye kwenye kuiserve nchi yako, kwa sababu scholarship wanakupa, wanataka urudi uje utumikie nini, utumikie nchi yako. Kwa hiyo hicho ndio tunapokwama. Kwa hiyo mtu akiona essay maneno 500 anashindwa nini cha kuandika. Na watu wako very smart, anashindwa nini cha kuandika. Au mwingine akiandika essay akampa mtu ikarudi na red lines kwamba amekosea, anasema ameshanikosoa mimi simtumii tena. Wote hatujui, kwa sababu sio kitu ambacho tumekuwa exposed to kwa muda mwingi. Kwa hiyo tunajifunza hapo, na ukishaweza kuandika essay moja, ya pili, ya tatu, baada ya hapo utaweza kuandika zote na uta apply scholarship zote kwa moyo mmoja, kwa sababu ushajua tips zile ambazo, yani ile siri ambayo inadaiwa kule umekwisha kuijua, kwa hiyo utaweza kuifanyaje, utaweza kuiapply. Kwa hiyo shida iko hapo kwenye ku-apply vyuoni, kufungua, kujua website ipi ni valid kwenye vyuo, kuandika hizo personal statement na study objectives, na tunakutana na essay. Ndio maana Chevening wanatoa miezi 2.5 mpaka 3 ya kuweza kuandika hizo essay 4. Yaani kaa, draft, kosea, rudia, rudia, then mwisho wa siku utasubmit kwenye